Mitra Boxing inakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Wa kwanza kupanda ilikwambia refari Roland Palasa atakuwa akisaidiwa na Mohamed Doro, Samuel Mtulia pamoja na Anthony Ruta. Mabondia muda wao kupanda ulingoni nikianza na bondia ambaye ana uzito wa kilo 52, anatokea Mitra Boxing Gym chini ya kocha Babu Kaza. Amecheza mapambano manne, pambano moja ameshinda, matatu amepoteza bila kutoka sare pambano lolote. Bwana huyu anawakilisha pande za Rufiji kutokea red corner ni Kassim Mpili.
Jaribuni kusogelea mic kidogo wakati mnaongea. Nakaa mbali.
Alafu inapotea sana.
Eh?
Unaona? Na kila muda inazingua hivyo hivyo.
Ni umeme unasumbua hapo. Alex. Wanaweka sawa kule kuna Alex. Oya Alex. Hapa vipi? Connection hapa inakatakata.
Tayari Kassim Mpili yuko ndani ya ring, yeye usiku wa leo anaenda kupambana na bondia huyo ambaye naye vile vile ana uzito wa kilo 52 akitokea Firestone Boxing Gym chini maeneo ya Gongo la Mboto. Yeye amecheza pambano moja ambalo hilo pambano moja alitoka sare dhidi ya Mrisho Mzezele, akiwa anawakilisha pande za Gongo la Mboto Gonza kutokea blue corner. This is none other than James Mwangata. DJ. DJ, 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 DJ. Rudia, rudia, rudia. Pambano la round 6, round ya kwanza, wasaidizi nje ya ulingo.
Aha, nilikwambia sauti unayosikia ni ya Raymond Elias ama unaweza ukaniita Marafyale, lakini nilikuacha kwenye utuo wa bidada Justa Julius ambaye nilikwambia atakuja kukupa michongo kutoka PMBet. Justa Julius, hebu sema na watu nao wapate kusikia sauti yako.
Yes, tumekutana tena. It has been good, it has been great. God is good. Tumekutana tena kwenye PMBet Ngumi Kitaa kama kawaida. PMBet ikiendelea kusambaza fursa kwa vijana wa Kitanzania, kwa vijana, kwa watu wazima wa rika lote, wamama kwa wazima, wanawake kwa wanaume wote, PMBet inaendelea kuwagusa. Tuko hapa leo hii katika maeneo haya ya Kijichi, tukishuhudia mpambano wakali kabisa ya Ngumi Kitaa kwa siku nyingine, tukitarajia kutazama mabondia wakipanda ulingoni. Lakini wewe pia hakikisha umejisajili kupitia website ya pmbet.co.tz kama bado hujafanya hivyo mpaka leo hii, kwa sababu leo hii wako fursa Fursa zipo ulingoni, lakini wewe pia kwenye simu yako fursa ziko nyingi sana ambazo zinaweza zikawa zinakupita kama bado hujajiunga na PMBet. Nenda kajisajili leo hii kwenye website yao au bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Jisajili pia huku ukiwa unafahamu kuna nafasi ya kujishindia magari aina tofauti tofauti, pesa taslim za kutosha. Kikupa taarifa tu ya kwamba Toyota ST pamoja na Toyota Harrier, haya ndio magari ambayo yapo kwenye promotion zetu kwa hivi sasa, na kupitia magari haya wewe unaweza kuibuka kuwa mshindi. Cha kufanya ni kubashiri mara nyingi zaidi. Kama unatengeneza mikeka, basi tengeneza mikeka kadri vile unavyoweza. Kama unacheza casino, basi spin mara nyingi zaidi kadri vile unavyoweza. Lakini kwa hivi sasa tu enjoy ngumi.
Yes, nilikwambia hii ni fight yetu ya pili usiku wa leo, fight ambayo inawakutanisha Kasim Mpili dhidi ya mpinzani wake James Benjamin. Kasimu Mpili yeye ni huyu ambaye amesuka akiwa amevalia bukta nyeusi, gloves zake zikiwa ni nyekundu, yeye akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa James Benjamin yeye ni huyu aliyevalia bukta kama dark green fulani hivi, gloves zake zikiwa ni za blue, lakini akiwa anawakilisha blue corner. Nilikwambia siko peke yangu, mimi ni Raymond na niko hapa na Munir Nadir ambaye yeye kinaga ubaga atakuja kukupa mbinu na ufundi ambaye ameuona so far.
Naam.
Muniri, raundi ya kwanza kuna kipi ambacho umeking'amua? Wakati huo James Benjamin ni kama ameyumba fulani hivi.
Ni mguu ambao ulioingia kwa mpinzani wake Kassim Mpili, ukampelekea kama kutaka kuanguka, lakini ni fight ambayo imeanza na kitu kizuri zaidi kwa upande wa mabondia wote wawili, licha ya kwamba wanacheza stance mbili tofauti. Kwa upande wa Kassim Mpili, yeye anacheza mguu wa kushoto, yani katika kutanguliza mguu wa mbele anacheza upande wa orthodox, lakini kwa upande wa James yeye anacheza upande wa kulia, upande wa southpaw.
Oh! Leo ni leo, mapema kabisa hapa round ya kwanza, Kasimu Mpili anampa punch James Benjamin, punch ambayo ni kama ina ulevi ndani mwake. Mpaka sasa haelewi yuko wapi. Inawezekana ukimuuliza hapa ni wapi akakwambia tuko Bagamoyo ama tuko mkoa wa Morogoro.
Naam.
Kwa jinsi ambavyo inaendelea, lakini kilichomfanya yeye akili yake kuwaza hivyo ni punch kutoka kwa Kasim Mpili ambaye bado anaonyesha yuko fit. Leo kinanuka balaa. Round ya kwanza hii, Munir Nadir, left hook kutoka kwa Kasim Mpili inampeleka chini kabisa James Benjamin.
Ya, ilikuwa ni counter left hook ambayo ilinasa kabisa katika kidevu, na sehemu ambayo ilipigwa James ilikuwa ni sehemu ambayo ni vital point, yani sehemu ambayo yenye udhaifu katika upande wa mabondia, yani katika upande wa mwili wa bondia, sehemu ambayo miongoni mwa sehemu ambayo ina udhaifu ni sehemu ya kidevu. Kwa hiyo ukiangalia ile left hook ambayo Kassim Mpili aliweza kucounter iliweza kutoa katika sehemu sahihi na kujaa katika kidevu cha James, kwa hiyo ikampelekea kuanguka. Kwa hiyo ilikuwa ni shambulizi hatari, lakini ambalo lenye manufaa kwa Kassim Mpili. Lakini hata ukiangalia katika tension ya fight yenyewe, Kassim Mpili aliweza kutumia vizuri nafasi ya mguu wake wa kushoto ambao analazimisha kuingiza mguu wake ndani dhidi ya bondia James ambaye alikuwa anacheza mguu wa kulia. Kwa hiyo shambulizi lile la counter ilikuwa ni lenye manufaa kwa upande wa Kassim Mpili kupitia mashambulizi yake ambayo yamemtia faida na kushinda katika fight katika raundi ya kwanza.
Tunachosubiri ni kuona mwamuzi kaamua nini mpaka sasa, lakini so far kwa macho ya damu na nyama haimuhitaji Sheikh Yahya.
Okay. Niliwaambia nikisema PMBet Ngumi Kitaa unaitikia lazima ulale. PMBet Ngumi Kitaa. PMBet Ngumi Kitaa. Lazima ulale. Hivi ndivyo ambavyo jambo limekuwa. Bwana, kama ambavyo wote tumeshuhudia pambano hili, lilikuwa ni pambano la round 6, lakini katika round ya kwanza dakika ya pili sekunde ya 3 pambano limemalizika na mshindi kwa KO ni kutoka red corner Kassim Mpili.
Leo inaonekana ni mapema sana Munir Nadir, kwa sababu raundi za kwanza.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.